Na nataka nikupatie nafasi na nakuuliza swali tu dogo. Mfano kile kikosi cha Simba kile chote, wewe unapewa nafasi kama kocha, unaambiwa hebu chukua wachezaji pale Simba, leta Yanga. Wewe ungependekeza mchezaji gani na mchezaji gani aje acheze Yanga?
Kagere na Mbwela, labda ningemchukua nani? Chama. Chama. Triple C ningemchukua kwa sababu akiingia pale akikutana na Triple C nikiwa na Niyonzima, kama vile Niyonzima mwishoni hapa vile alivyotokea Simba. Walielewana vizuri tu, waliweza kucheza vizuri tu. Nimchukua Triple C, nikimchukua na Tshishimbi, tutakuwa tuna timu nzuri tu pale katikati.
Kwa hiyo sababu ya kumchukua Triple C Chama ni kwa nini?
Ana uwezo mkubwa sana Chama, namkubali kikweli. Yaani huyo ni kiungo mshambuliaji kwa vitendo kabisa, sio kwa majina wala kwa kumsifia, hapana.
Baada ya kutoka Moshi kwenye uwanja wa Ushirika, Yanga pia michezo mitatu sasa mfululizo zinaongozana sare, lakini Tanga, lakini tunafahamu mchezo unaofuata ni wa ligi kuu pia. Yanga atakuwa mgeni hapa dhidi ya Coastal Union. Lakini pembeni na shabiki wa Yanga ana maneno, ana dukuduku lake kuhusiana na timu yake. Tutaweza kumsikia anatuambiaje, anaridhishwa na mwenendo wa timu yake ya Yanga ama inakuwaje? Brother, mambo vipi?
Poa brother.
Wanafahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Vincent Mponda.
Vincent, nimekukuta hapa Tanga. Niambie wewe ni mkazi wa Tanga ama ni wapi unatokea?
Mimi hapa napita, natokea Kibaha, napita naelekea zangu Kibaha. Isipokuwa nataka nifuatilie mchezo wa Coast na pamoja na timu yangu ya Yanga ili nione kama kuna mabadiliko yote kocha akayafanya au la. Lakini pia kwa kutumia nafasi hii niwaombe klabu ya Yanga, Godfrey Paul amekaa benchi kwa muda mrefu sana kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua. Zitumike fedha. Kama ni fedha Godfrey, kama ni fedha ikitumika Godfrey Paul tunamuona tu kesho kutwa hapa. Juma Abdul kashachoka. Apumzike, anaelemewa pale pembeni. Akija Godfrey Paul pale timu itasimama tena. Na silaumu sana pia timu yangu kwa sababu pia tuna mwalimu mgeni, wachezaji wale wageni hawajaelewana kabisa wale. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukimpa muda mwalimu bado ni mchanga kwenye timu yetu. Kwa hiyo tukimpa muda kuna mabadiliko makubwa tutaona kwenye timu yetu. Ni mwalimu mzuri ana CV nzuri.
Yanga ametoa sare michezo mitatu mfululizo. Ukiwa kama shabiki upande wako unaonaje hali ikoje?
Kwa hiyo sare. Sare ni kawaida, sare ni sehemu ya matokeo kwa sababu matokeo yako aina tatu. Kuna kufungwa, kuna draw, kuna sare, ndo draw ndo sare, kuna kufungwa, kuna kushinda. Kwa hiyo ni sehemu ya matokeo. Nani angepata sare sasa kama sio Yanga? Au
Wewe kama ukiwa shabiki sare kwako hakuna shida, ni sawa tu.
Sare zina shida kwa sababu zinanirudisha nyuma kwenye ubingwa, lakini ni sehemu ya matokeo ya mpira. Mwalimu kashaona na naamini utanambia kwa bahati mbaya leo tarehe 20 saa ngapi? Saa 9 saa 8 hii mpira hujachezwa. Utanambia kuanzia tarehe hii ya Coast na Yanga lazima afe tena zaidi ya goli 3. Nakwambia ukweli. Ukuta mimi bado wa Yanga na ukubali tuko vizuri, ndio maana hatupigwi hakuna timu imetufunga pale magoli kusema kwamba magoli mawili matatu, hapana. Kufungwa sehemu ya mchezo, lakini kuta tunao mzuri. Shida ni katikati pale, mawasiliano ya katikati na pembeni sio.
Basi shukrani sana brother.
Nakushukuru brother.
Ni shabiki huyo wa kandanda hapa nchini Tanzania, hasa kwa upande wa pili wa Young Africans, akiulizwa kuhusiana na mchezaji ambaye yeye angetamani atoke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na ajiunge na Young Africans kwa sababu ya uwezo wake. Amemtaja Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Umesikiliza mazungumzo hayo kidogo, namna ambavyo ilikuwa conversation yake ama majibizano ya hapa na pale, lakini sababu za yeye kumkubali zaidi Chama ni kwa sababu ya uwezo wake, akidai ni kiungo mshambuliaji mzuri na ni miongoni mwa wachezaji pia anaowahofia kuelekea Machi 8. Miongoni mwa mchezo unaosubiriwa kwa hamu zaidi ni mchezo wa Machi 8 ambao wekundu hawa Msimbazi Simba wanakutana na Young Africans, ikiwa ni Young Africans ndio wenyeji wa pambano hili. Mchezo uliopita ulikuwa Simba ndio wenyeji na ikamalizika kwa sare goli 2-2. Machi 8 sio mbali sana kutoka sasa, ni kama wiki 2 na siku moja hivi ambayo imesalia kuelekea katika pambano hilo. Tunaanza kuhesabu siku kadiri itakavyokwenda. Tumeanza kuhesabu wiki 2, tutaanza kuhesabu wiki moja na siku kadhaa, hatimaye wiki moja, hatimaye siku yenyewe itafika ambayo itakuwa ni Machi 8. Tutashuhudia pambano hili ambalo litakuwa ni la kukata na shoka kwa pande Zote mbili. Wewe kama shabiki wa Young Africans unadhani ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Simba anastahili kuwemo upande wa Young Africans, ama unatamani aweze kusajiliwa huko? Lakini wewe ambaye uko upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani ni mchezaji gani ambaye yuko upande wa Young Africans anastahili kuwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Tujadili kidogo, mimi na wewe tuungane, tuangalie kinaga ubaga kama ambavyo shabiki huyu ameweza kuwa huru kusema kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji yeye anawakubali sana, kiwango chake, namna yake ya kuchezesha timu, lakini pia akionyesha kwa kiasi gani ameendelea kuwa na imani juu ya baadhi ya wachezaji lakini waliopo Young Africans, lakini pia akimtaja Chama kama miongoni mwa wachezaji ambao kama wangepatikana na wakawepo kina wachezaji kama Bernard Morrison, huenda timu hiyo ingeongezeka zaidi na uwezo wake wa kuperform ama performance yake. Kwa hiyo nadhani una nafasi pia na wewe ya kuweza kuona namna gani ya kuongezea maoni kwenye hili ambalo amelizungumza shabiki huyu Young Africans wakati akifanya mahojiano maalum kuhusiana na namna na jinsi ambavyo anafikiri ingekuwa rahisi labda kwa Chama kusajiliwa, au kama kesho labda Young Africans wangetaka kumsajili mchezaji kutoka Simba, manake Clatous Chota Chama ni chaguo lake la kwanza kwa sababu ya aina yake ya uchezaji, lakini pia anamkubali, ameonyesha hilo wazi wazi kwa mara baada tu ya kuulizwa swali hilo na kuweka bayana mapema zaidi kuhusiana na hicho. Nadhani na wewe pia una maoni yako kuhusiana na hilo na unafikiri nini kuhusiana na hilo, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Chama alisajiliwa na Simba msimu uliopita 18-19. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu na tegemeo sana katika kikosi cha mwalimu Sven Ludwig van Broek, hata kwenye kikosi cha mwalimu Patrick Aussems, lakini hata sasa hivi pia ameendelea kuwa sehemu ya nguzo muhimu. Hakuna mchezo wa hivi karibuni ambao kama umtazama vizuri Chama ameanzia nje. Michezo mingi Chama ameanzia ndani, licha ya kuwa ni slow maker, lakini amekuwa ni mmoja ya wachezaji ambaye akifanya maamuzi amekuwa ni maamuzi sahihi, pasi zake zimekuwa ni pasi zinazofika, na huenda ndio kitu pia ambacho kimeendelea kumpa imani shabiki huyu ambaye amemtaja kuwa miongoni mwa wachezaji anaomkubali na anaotamani pia waweze kutua ama aweze kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kitu kingine ambacho kinaendelea kuwa cha muhimu zaidi kwa wachezaji hawa ni kuongezeka kwa wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, akiwemo Miquissone ambaye ametokea Yuri Songo ambaye amesajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha dogo la usajili, akiwemo Bernard Morrison ambaye naye pia amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo tumeshuhudia uwezo wake mkubwa wa kuchezea mpira kwa siku za hivi karibuni, lakini pia akigeuka kuwa gumzo nchini Tanzania. Na sasa hivi ukisikia wanazungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa siku ya Jumapili, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa. Kwa hiyo uwepo wake pia umesababisha kuleta ile motisha ya baadhi ya mashabiki kushangilia timu hiyo, kwenda kushuhudia soka, lakini pia kuona namna gani timu inapata matokeo, kwa sababu siku za hivi karibuni pia Young Africans imepata matokeo ambayo sio ya kuridhisha sana. Nazungumzia matokeo ya sare nyingi, zimepata sare karibia tatu mfululizo, ile Mbeya City, pata sare Tanzania, Police Tanzania, lakini pia imeendelea kuwa katika mazingira ambayo sio mazuri sana, kwa sababu wako nafasi ambazo sio za kupambania tena ubingwa, ni kupambania kupanda katika nafasi ambayo watamani kuwa. Namungo wako juu yao, lakini pia Azam wako juu yao, wanacheza na Coastal Union ambayo iliwafunga Azam, wanacheza na Coastal Union ambayo ilijeruhiwa na Ruvu Shooting. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni pambano la aina yake pia. Kwa hiyo kama wasipojipanga watapangwa, kwa sababu kunako mchezo huo pia Coastal Union ndo wenyeji wa pambano siku ya Jumapili, kwa maana kwamba wako nyumbani pale Mkwakwani. Nadhani haitokuwa rahisi wao kukubali kunyang'anywa pointi zote tatu. Vyote iwavyo, watatamani labda wapate sare au washinde katika mchezo huo. Kwa hiyo Young Africans wana kazi ya ziada na tayari wametua pale Tanga kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa na mchezo huo dakika za mwisho mwisho kuweza kuona namna gani pia ambavyo wanaweza wakafanya na kuweza kuyapata matokeo hayo. Kwa hiyo Simba kesho akikipiga dhidi ya Biashara United, Jumapili ni Young Africans dhidi ya Coastal Union, Young Africans wakiwa wageni, lakini Simba ni wenyeji wa pambano dhidi ya Biashara United ambao wamesafiri kutoka Mara, na kumbukumbu nzuri za Simba zinawakumbusha kwamba waliwapiga Biashara United wakiwa nyumbani kwao. Ilikuwa ni goli moja, magoli mawili ambao Simba aliweza kushinda, lakini kumbukumbu nzuri za Biashara United katika pambano hili, wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na kumbukumbu ya kushinda michezo minne kati ya sita ambao wamecheza ya mwishoni, lakini pia kutoa sare kwenye michezo miwili, maanake hawajafungwa kwenye michezo sita ambayo wamecheza. Lakini kocha wao Francis Baraza pia ameonekana kuwa na imani na kikosi chake, lakini pia ameonekana maandalizi yako vizuri na tayari wametua Dar es Salaam kujiandaa na pambano hilo la kesho, ambayo pia matangazo yake ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Dream Online TV. Utafahamu uchambuzi vikosi vitakavyoanza, lakini pia Namna ambavyo kutakuwepo na mwendelezo mzuri na yote ambayo yatakuwa yanaendelea, uchambuzi wa kina baada ya mchezo, matokeo na mengine mbalimbali pia utayapata kupitia hapa. Kwa hiyo kikubwa cha kuhakikisha ni kwamba hakikisha una subscribe ili kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupata taarifa na kupokea taarifa kutokea Tanzania, nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuendelea kuiunga ama kutengeneza muunganiko mzuri kati ya jamii pamoja na tunaopatia taarifa, kwa sababu ligi yetu ya Tanzania tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kwenda nao sambamba kwa msimu wa 19-20, na ni karibia sasa tunafika pale ambako tulitamani labda kuwamo kwa misimu kadhaa iliyopita na wakati uliopita pia. Lakini kubwa zaidi jingine na ni nafasi yako ya kuacha maoni, kwa sababu ya taarifa hii pia inashirikisha watu, na naamini una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kadiri ambavyo utaona inafaa kuendana na taarifa hii na sio vinginevyo. Umeona shabiki mwenzako ama shabiki ambaye anatoka upande wa Young Africans akidai kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Wewe una mtazamo gani kwenye hilo? Nadhani Chama anaweza kutua katika klabu ya Young Africans ama ni ndoto za mashabiki za Ali Nacha? Na kama ataweza kutua, manake Simba watakuwa wanasalia na wachezaji wa aina gani wa aina yake? Na unadhani ni mchezaji gani ambaye yuko pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hastahili kuwepo? Nani unayedhani kwamba yuko ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi na hastahili kuwepo pale? Urejeo pia wa Mzamiru Yassin umeendelea kuleta matumaini zaidi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, ambako amerejea na kuanza mazoezi na wenzake, na huenda mwalimu akiwiwa kuweza kumtumia kunako mchezo unaofuata dhidi ya Biashara United siku ya Jumamosi, ambao utakuwa ni mchezo wake wa kwanza, ikiwa ni mara baada ya ule mchezo wa Januari 4 ambao alicheza dhidi ya Young Africans na aliumia kunako mchezo huo. Kwa hiyo atakuwa na mchezo mzuri kama atafanikiwa kufanya hivyo. Kwa yote, acha maoni yako na mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umeandika, lakini pia kisha na subscribe ili kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa mbalimbali unazozipata ama kuzifumbata kila kona ya Tanzania.